Asante sana maridadi. Na dogo brother mpenzi mtazamaji, huko basi ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, hebu tukuingilia hapa basi kurupande hapa basi kwa Spain. Hizi dogo brother mpenzi mtazamaji ni nyakati za zamani za zamani sana tena zaidi. Na kwa hivyo kuna wazee fulani namba hapa basi wameweza kukutana na Nyewezi. Mwanzo mmoja wao hapa basi ameweza kuangamizwa. Huku dogo brother mpenzi mtazamaji ni kwenye temple, na hawa ni wana monks. Unaona? Hawa dogo brother mpenzi mtazamaji ni wana monks, na kuna mmoja wao ambaye hapa basi ameweza kujiangamiza yeye mwenyewe, akaweza kujikatakata hapa basi na kisu, na hatimaye hapa basi akaweza kujiangamiza. Na kwa hivyo wanadai kwamba na kwa eti hapa basi kuna msichana fulani ambaye hapa basi ameweza kufungiwa hela Nyewezi.
They demand not go.
Wanadai huyo msichana ndiye ambaye hapa basi ameweza kumroga huyu hapa basi kupenda huyu mzee, na hatimaye hapa basi huyu mzee akaweza hapa basi kujikatakata hapa basi kuweza kujiona kado design kama hiyo. Unasikia mzee mwenyewe hapa basi ameweza kujikatakata hapa basi na kisu mwenyewe ndiye huyu mzee ameweza kujikatakata hapa basi na kisu, the appearance ikawa hapa basi ndiro title kamili hapa basi Rairo Cinema. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa basi picha la leo ni picha hapa basi la kihora action movie, hapa basi utaweza kuenjoy. Hebu sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa basi tukuja kupata hapa basi Nyewezi. Kuna jamaa ambaye hapa basi anaotaota hapa basi kipenda Nyewezi. Kuna jamaa fulani ambaye hapa basi amekuingilia Nyewezi huku basi design ya kuota mwenyewe ndiye huyu. Anaota hapa basi akiwa mtoto mdogo, na amekuingilia kwenye lile temple, anajaribu kufungua mlango hapa basi, mlango fulani namba hapa basi kwa Heroes Nyewezi. Anaota. Huyu ni mtu mzima dogo brother mpenzi mtazamaji, hapa basi anaota design kama hii, lakini anaota hapa basi akiwa mtoto mdogo. Na kwa hivyo alikuja sasa hapa basi akajaribu kufungua ule mlango. Huu mlango anaotanga kila siku hapa basi, akijaribu kufungua mlango anaamka. Na kwa hivyo leo hii alienda kujaribu kufungua ule mlango. Check maneno. Kwenda kufungua ule mlango, hayai, akaanza kuona vitu design kama hiyo, na kisha akaamka. Dogo brother mpenzi mtazamaji, unasikia kila siku anaotanga hapa basi akiwa nakaribia ule mlango. Ule mlango hapa basi uko kwenye temple fulani, lakini jamaa mwenyewe ndiye huyo hapa basi anajulikana kama basi kupenda Mateho, ndiye jamaa ambaye hapa basi real starring kwenye cinema. Unaona, anaotanga hapa basi akiingia kwenye mlango fulani, lakini kila wakati akijaribu kufungua ule mlango hapa basi aone nini ambacho hapa basi kiko kule upande wa ndani, anaamka hapa basi kutoka kwenye ndoto yake.
Did you them?
It's from the great Johnny.
Mine.
Na kwa hivyo
Oh, thank you. I'm not hungry.
akoire Nyewezi hapa basi na jamaa fulani kwa jina la Johnny. Huyu manono ndugu brother mpenzi mtazamaji anajulikana kama basi kupenda Johnny. Na walikuja kupata ripoti kwamba na kwa eti
In haste and in secret. A brother of the Hedge Rabbi has died. I request an inquisitor for the trip down immediately. May God bless their journey with speed and safety.
kwenye temple fulani kuna monk namba hapa basi aliweza kuandikia barua hapa basi kuwafahamisha kuna msichana fulani ambaye hapa basi inasemekana hapa basi anawaroga mamonks kwenye ile temple, na kwa hivyo wanafaa waelekee hapa basi kwenye ile temple
But execute the accused woman without Felix.
Fortune.
waweze kuchunguza hapa basi kama ni kweli hapa basi kama yule msichana hapa basi ni mchawi mwanzo. Hivi punde yule msichana hapa basi ataweza kuhukumiwa hapa basi na aweze kunyongwa hadharani.
Can you to believe in them?
Na unaona Johnny yeye hapa basi anaomba hera zenye wezi, huyu hapa basi ukipenda ni mcha Mungu, lakini jamaa wetu Mateho yeye hapa basi aminingi stories zozote hapa basi kuhusiana eti kuna Mungu ama vitu kama hizo. Yeye anaamini science. Unaona? Ni nyakati za zamani ndio, lakini yeye mwenyewe anaamini hapa basi kwa science. Anasema eti hakuna Mungu. Lakini huyu mwenzake Johnny, huyu mwenono, anaamini hapa basi kuna Mungu. Hawa dogo brother mpenzi mtazamaji, ni watu nao hapa basi wanachunguzanga ukweli. Hawa sasa ndio wana hapa basi kupenda wana CIA ama basi kupenda wana CID wa nyakati hizo, na kwa hivyo wenyewe wanajulikana kama hapa basi kupenda wana Inquisitor. Lakini leo hii wamepatiwa hapa basi kibarua cha kuchunguza yule msichana na ambaye hapa basi naaminika hapa basi anaroga watu mpaka hapa basi wanaweza kujinyonga. Je, enyewe ni kweli? Huenda ikawa hapa basi ni kweli yule msichana hapa basi ni mchawi, anawaroga hapa basi wana monk, na hatimaye hapa basi wanaweza kujiangamiza. Lakini wengi wa wana monks wanasema hapa basi yule msichana hapa basi ni mchawi, lakini kuna monk mmoja na ambaye hapa basi aminiangi hapa basi na ile story, anawaambia hata wakiwa huyo manzi watakuwa hapa basi wamemwangamiza bure. Na kwa hivyo yule monk akaandikia kina jamaa wetu Mateha wakiwa na huyu Johnny barua waweze kukuingilia kwenye ile tempo. Check maneno. Iris ni wezi, kuna watu wengi sana tena zaidi hapa basi na ambao hapa basi wameweza kuangamizwa. Huyu madhe anasema huyo msichana ni mchawi. Huyo msichana ni mchawi na aweze kuangamizwa, aweze kunyongwa hadharani. Mwanzo ni uchawi. Cheki ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa basi watu vile na ambavyo hapa bishi wanaporea hapa basi kupenda Iris ni wezi. Akina jamaa wetu walikuja sasa kupita kwenye basement kama hapa basi kupenda kama hizi. Jamaa wetu Johnny alkadhalika basi na huyu Mateho. Unaona huko basi ni nyakati za zamani sana tena zaidi manzi. Watu wako na shida mingi. Watu wako na shida mingi hapa basi mwanzo ni nyakati za zamani sana tena zaidi. Tempo yenyewe hapa basi ndio hii yenye namba hapa basi wanafaa kuja wachunguze. Je, kwa sababu vifo hapa basi zinazidi hapa basi kutokea kila siku. Yule msichana kweli ni mchawi ama hapa basi ataweza kuangamizwa bure?
Too late.
Na unaona huku hakuna government. Ukipatikana na makosa ndugu brother mpenzi mtazamaji, unasurubiwa hapa basi unachomwa hadharani. Kama Iris Nyewezi kuna mmoja na ambaye hapa basi ameweza kuangamizwa. Cheki maneno. Iris Nyewezi kuna mmoja na ambaye hapa basi cheki ndio huyo. Ameweza kuangamizwa hapa basi na akaweza kuchomwa hapa basi akasurubiwa hapa basi kupenda na watu Iris Nyewezi. Iris Nyewezi hakuna government. Akina jamaa wetu sasa walikuja hapa basi kufika kwenye ile temple. Walikuja kufika kwenye ile temple ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Is anyone here?
Is anyone here? Wanadai hapa basi waweze kufunguliwa. Punde si punde. Kuna watu nao hapa basi wako pande wa nyuma wanasema kwenye hili temple kuna mchawi. Hello? I'm Mateo. Punde si punde wakaweza kufunguliwa. Hawa ni mamonks. Check design namba haya hapa basi wanakuvalia ndugu brother mpenzi mtazamaji. Watu kuja wanasema ke, tufungulieni tuangamize huyo mchawi bwana. Watu wanazidi kuangamizwa hapa basi ila zenye wizi. Huyo mchawi yuko huku ndani mmemfungia huku. Angamizeni huyo mchawi. Na kina jamaa wetu eti wametumwa hela zenye wizi waweze kuchunguza kama huyo msichana ni mchawi ama ni uongo.
God.
Lakini
Life.
walikuja sasa kuandamana na monk. Cheki monk jinsi na ambavyo hapa basi anakuvalia kama kindege manze.
For an inquisitor.
Ina maana basi hizi ni nyakati za zamani sana tena zaidi ya huyu monk.
The true Don, experienced agent.
Do not let my appearance
Huyu monk dogo brother mpenzi mtazamaji
None mine. The abbot must be made aware of your presence.
anajulikana kama basi kupenda Felix.
to go for
Na kwa kuja kuwafahamisha kwa maana kwa eti huyu msichana ataweza kuangamizwa hapa basi kupenda hivi punde, na msipofanya uchunguzi haraka iwezekanavyo ataweza kuangamizwa, na ina uwezekano kwamba na kwetu huyu msichana ni innocent manze.
me.
Unaweza hapa basi kawa hapa basi watu wanakufa hapa basi kutokana na hapa basi kupenda na chanzo chingine, na hatimaye basi wanazingizia huyu msichana na wanaweza wakaua huyu msichana kuwa innocent. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba na kwa eti area zenye wezi kuna vifo mingi sana tena zaidi na ambazo hapa basi zinazidi kushuhudiwa hapa basi kupenda area zenye wezi.
An Inquisitor?
Area zenye wezi kuna kamboi fulani ambako hapa basi kanashangaa wana inquisitor wanafanya nini area zenye wezi? Huh? Area zenye wezi kuna kamboi, lakini hata hivyo akina jamaa wetu sasa ni wa kuingilia upande wa ndani waweze kufanya hapa basi kupenda uchunguzi wao vilivyo. Jamaa wetu Mateo na yule Johnny Manono manzi.
I'll begin questioning the others.
Lakini Manono alimwambia mimi siwezi nikaingia kwa giza. Wacha mimi nichomoke huku upande wa nje, nikafanya uchunguzi wangu huku upande wa nje barabara hii. Siwezi nikaingia kwa giza. Jamaa wetu sasa kabaki na yule monk kwa jina la Felix, Brother Felix. Niwaingie sasa kwa upande wa ndani aweze kupelekwa mahali na mako hapa basi kupenda yule msichana ameweza kufungiwa. Jamaa wetu Mateo ni waongozane hapa basi sasa na huyu hapa basi kupenda Brother Felix. Huyu ni monk. Unasikia Eros Nyawezi, watu pamoja na mamonks wameweza kukufa hapa basi kwa njia zisizoeleweka. Mtu hapa basi anajidunga kisu anakufa. Unaona? Vifo mingi vimeweza kutokea Eros Nyawezi, na wanaamini huyu msichana na ambaye hapa basi amefungiwa Eros Nyawezi, yeye ndiye mchawi na ndiye ambaye hapa basi na waroga watu area za Nyawezi, mpaka hapa basi natokea watu wanaweza kujiangamiza.
Here we
Jamaa wetu sasa alikuja hapa basi kuletwa hapa basi kwa yule msichana, akakuja kumkagua msichana mwenyewe, ndiye huyu amefungiwa hapa basi kupenda hapo pande wa ndani.
All right.
Lakini nawauliza, mbona mnamweka kwenye condition kama hii?
go. Beyond my authority.
Mbona mnamweka kama hapa basi mahabusu nani?
I see.
Amja proof huyu msichana kama ni innocent ama hapa basi enyewe yeye ni mchawi. Jamaa wetu akakuja kukagua yule msichana sasa. We Kairetu. Kairetu.
I'm here to help you.
I'm here to help you bana. Niangalie. Manzi. Kamanzi. Inasemekana kataweza kuangamizwa manzi. Na huyu Felix, huyu monka amini hapa basi huyu msichana ni mchawi, lakini mamonka wengine wote wameamini na wamekubaliana kwamba na kweti hapa basi kupenda huyu manzi ni mchawi na wataweza kumwangamiza hivi punde. Mwanzo anasababisha vifo vya watu wengi sana tena zaidi hapa basi kiwemo wana monk. Jamaa wetu sasa katoamua kitabu hapa basi, unasikia ni wana CIA.
Not yet.
Akauliza, ameitikia, lakini punde si punde kulikuingilia sasa Abbot.
You will.
Huyu ndiye mkuu wa wana monk.
I find myself confused.
Akamuuliza, nani kadhe?
Why is there an inquisitor in my dungeon?
Mbona umekuingilia areas nyawezi nani? Umekuingilia territory zangu kufanya namna gani? Lakini Felix akasema, mimi ndiye ambaye nilimwalika.
In Francisco's death,
Nilimwalika kuja hapa basi kuchunguza Francisco aliweza kuiaga hapa basi dunia namna gani.
he insisted on... Forgive me, Abbot.
Forgive me, Abbot.
Lakini hapo utakufurahishwa na kile kitendo. Yaani unaweza ukaingiza watu huku pande wa ndani.
It's not limited by age.
Eh?
What would she...
Huyu msichana ni mchawi nani? Na tutaweza kumchoma nani gadhe hivi punde.
Oh, she has a pact with the devil.
She has a pact with the devil.
Not if she is innocent.
Lakini jamaa wetu anasema ako innocent.
Protect you. And the manacles?
We've known peace since she's been secured.
You are allowing paranoia to corrupt your mind.
Jamaa wetu amini story eti huyu msichana ni mchawi. Anawaambia hizi zote mmefanya hapa ni nonsense. Hizi tumeweka hapa ati kuombea wewe.
Protect you from the devil.
Nani? Ukitaka tukosane sasa, endelea kuguzaguza vitu ile zenye nani.
Give her a test.
The last resort.
Unajua huyu msichana wewe ama unamuona tu. Watu wengi sana watena zaidi hapa basi wameweza kuangamia hela zenye wezi. Na yote imeweza hapa basi kusababishwa na huyu msichana.
I need you to look at this.
Nataka uangalie hii. Msichana, nataka uangalie huu msalaba. Kama yenyewe wewe sio mchawi, angalia huu msalaba nani. Angalia huu msalaba kama unaamini wewe si mchawi.
And harm it. The cross, please.
Ayai. Angalia msalaba nani? Ama kwani wewe ni mchawi? Ha? Kwani wewe ni mchawi nani? Cheki. Cheki jinsi na ambavyo huyo msichana anaporea nani? Huyu msichana mwangalie na mwangalie sana tena zaidi dogo brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu kama angalia ni zaidi kama hiyo. Akandai. Ndio unaona jamaa wetu kumwangalia yule msichana hapa basi alianza kuvutiwa na manguvu fulani.
The devil cannot look upon the holy
Lakini hapa tukimwambia huyu msichana ni mchawi aweze kaangalia hapa basi msalaba.
Tortured in the name of God. Not look at it either.
Mashetani yako nazo ziwezi mruhusu hapa basi aweze kuangalia msalaba. Lakini jamaa wetu bado amini. Jamaa wetu amini kwamba na kuwaiti hapa basi huyu msichana anaweza kawa mchawi mwanzo. Inaonekana vizuri sana tena zaidi huyu ni msichana mdogo sana tena zaidi.
Tend to.
Hakuna vile na ambavyo hapa basi msichana wa umri kama huu anaweza akawa hapa basi ameweza kujifunza uchawi.
A girl would go home.
No, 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 she has no home. No family went out of town. If the town people see her free, they will seek justice on their own.
Watu wa tauni hata wakimuona, hata tuachilie huyu msichana hapa saa hii.
Not to
Watu wote kwa hii tauni wanajua huyu msichana ni mchawi, na akiachiliwa hapa saa hii ataweza kupigwa na mawe mpaka hapa basi aweze kuangamizwa.
Belong here. I beg you.
Akamwambia nani?
Beg you.
I beg you, leave at once. Toka kwangu nani? Sijakualika.
I am not going anywhere.
Jamaa wetu akamwambia, siendi mahali popote nani. Kama kuna kitu na ambacho nataka kufanya ni huyu msichana. Kuna vile ambavyo hapa basi mnaweza mkangamiza msichana mdogo, eti tu mnasema hapa basi mnasingizia eti tu yeye ndiye mchawi era zenye wezi. Unaweza ikawa hizi vifo na ambavyo hapa basi zinashuhudiwa era zenye wezi zinasababishwa na kitu kingine. Jamaa wetu akasema nipelekeni kwa huyo Francisco na ambaye hapa basi ni monk mwenye na ambaye mnasema ati alirogwa na huyu msichana mpaka hapa basi akajikatakata hapa basi na kisu akaweza kujangamiza.
This dagger was found in his hand.
Hii kisu ndiye namba hapa basi aliweza kujangamiza nayo. Francisco aliweza kujangamiza naye kisu. Jamaa wetu akauliza, hii kisu alikuwa ameshika namna hii? Ha? Hii kisu alikuwa ameshika namna gani? Na unasikia ni kwenye tempo nani? Ni kwenye kanisa dogo, brother mpenzi mtazamaji. Mpaka unasikia kuna mziki era zenye.
It's broke.
Akauliza era zenye.
It's in the blood.
Kulikuwa na vitu kama damu zimetapakaa kila mahali, kama kando zimeanguka anguka. Kulikuwa na hapa basi na kulikuwa na signs za kuonyesha hapa basi kulikuwa na vurugu. Akaambiwa pana. Akapelekwa sasa hapa basi mahali na mako hapa basi mwili wa yule Francisco mahali na mako hapa basi ulipo Chakumanina. Jamaa wetu pamoja na yule monk kwa jina la Felix wakaandamana mwanzo. Hata huyo Felix amini eti kwamba na kweti yule msichana ni mchawi, na ndio maana hapa basi akamwalika Jamaa wetu Iras Nyewezi kinyume na mapenzi yake Abbott. Jamaa wetu sasa alikuja kuletwa mahali na wako hapa basi mwili ulipo sasa.
Thank you.
Thank you. Naomba sasa uniache nifanye uchunguzi wangu mimi mwenyewe bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Jamaa wetu sasa akakuja kukagua ule mwili shasha. Jamaa wetu alikuja kukagua ule mwili wake Francisco. Akafunua mwili design kama hiyo. Ona kuna alama. Kuna alama ziko eri zenye dogo brother mpenzi mtazamaji. Akakagua ule mwili shasha. Jamaa wetu unasikia yeye ni specialist kundil hapa basi na investigations. Akakuja akachukua hapa basi kupena mafuta fulani. Hii ni mafuta ya mwarobaini ndugu brother mpenzi mtazamaji. Akakuja akachukua akamwagia kwenye zile vidonda. Na kisha akasafisha vile vidonda taratibu ndugu brother mpenzi mtazamaji, check maneno. Jamaa wetu Mateo anataka kuona hizi alama ziko na maana gani? Mbona kajiangamiza hapa basi, na baada ya kujiangamiza alama zikatokea kwenye mwili wake. Akachukua sasa kitambaa kitakatifu ndugu brother mpenzi mtazamaji, aekelee kitambaa ajue hizi alama zina maana gani. Lakini utastaajabu ya Musa ndugu brother mpenzi mtazamaji, mwanzo jamaa wetu kwa kile kitambaa, cheki alama namba hapa basi ilikuja kujichora kwenye kile kitambaa cha msalaba. Msalaba namba hapa basi kuna mistari mitatu katikati. Mpaka jamaa wetu alichanganyikiwa. Felix, hebu kuja uone. Felix, kuja bwana. Haya, ni nini?
Did you ask for me specific
Kwani ni mimi ndiye mlita hapa specifically? Mbona? Hapana. Haya, jamaa wetu akadai msalaba ashawahi kuiona mahali fulani.
details of my investigation with you?
Itabidi muweze hapa basi, itabidi nene nifanye hapa basi investigation yangu kivyangu.
It does not exonerate privilege.
Mwanzo kuna kitu na macho hapa basi nimeweza kuona hapa basi kupenda ira nyewezi, kitu na ambacho hapa basi sio cha kawaida hata kidogo. Hizi ni vitu ambazo hapa basi naona hapa basi kupenda kwenye ndoto zangu. Wacha niende nikafanye investigation yangu hapa basi kupenda kivyangu, nione hizi alama zinamaanisha nini. Unasikia huku dogo brother mpenzi mtazamaji, ni kwa tempa. Na kwa hivyo kuna wana monks wengi sana tena zaidi na ambao hapa basi wako Eros Nyewezi. Na kwa hivyo jamaa wetu pamoja hapa basi wakiongozwa na yule monk kwa jina la Felix, halikadhalika basi na assistant wake jamaa wetu hapa basi yule manono kwa jina la Johnny, wakakuingilia sasa Eros Nyewezi ni watafute hapa basi vile watafanya juu chini waweze kumake sure kama na kwaiti yule msichana wameweza kuchunguza hapa basi kweli wa mambo, wajue hizi vifo na ambavyo hapa basi ziko Eros Nyewezi zinasababishwa na nini.
Yes. There's interest.
Huende kawa ni yule msichana ambaye hapa basi anasababisha hizi vifo, ama huenda basi kawa ni kusingiziwa na singiziwa. Mwanzo yule msichana inaonekana vizuri sana tena zaidi hapa basi ni msichana ambaye hapa basi ni mdogo sana tena zaidi. Msichana ambaye hapa basi umri wake au mruhusu hapa basi kuingiana hapa basi na mambo ya kichawi. Na kwa hivyo sasa walikuja kuonyeshwa hapa basi Rome na ambao hapa basi watakuwa na porea dogo brother mpenzi mtazamaji kwenye hii tempo.
I hope you know what you're doing.
Thank you.
Akakuja sasa kupewa kando yenye namba hapa basi atamulika hapa basi naye kurupande wa ndani.
Asociación. Cuando era
Na sasa Yule monk alikuja sasa hapa basi kumuishi jamaa wetu kila laheri, akamwambia Gathe, pumzika hapa basi muweze kuendelea hapa basi na uchunguzi asubuhi na mapema. Na kwa basi jamaa wetu basi kupenda Mateho alikuingilia sasa hapa basi kwenye room yake. Unasikia hapa basi dogo brother mpenzi mtazamaji, nyewezi ni kanisani, ikiwa na maana basi ni kwa temple. Cheki hapo ndipo mahali tarara leo hii nani. Unasikia hizi ni nyakati za zamani sana tena zaidi, dogo brother mpenzi mtazamaji. Usiku wa manane, dogo brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu kuja kulala. Haya, sikia, kuna kitu na ambacho hapo basi kinaendelea kwa upande wa ndani. Kuna inakaa kuna mtu anachapa. Nani huyo? Kuna monk na ambaye anafanyanga kazi ya kujichapa. Cheki. Kuna monk. Kuna monk anafanyanga kazi ya kujichapa kadhaa. Jamaa wetu alijaribu kulala lakini wapi? Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ukisikia kukua monk, ukisikia kukua monk, hujua mamonk ndugu brother mpenzi mtazamaji wanapitianga hapa basi mashida mengi. Mwanzo kuna mamonks wengine ndugu brother mpenzi mtazamaji wanakicha hapa basi wanajichapa design kama hiyo. Jamaa wetu baada ya kulala hapa basi akaanza kuota tena akiwa katoto kadogo. Akaingia kwenye ile room tena. Unasikia ameishi kutaka kufungua hii room, lakini kwenye hii room, hii secret room hapa basi namba iko kule upande wa kanisani, hajawahi weza kuifungua mwanzo. Akifungua tu hivi anaamka kutoka kwenye usingizi. Na kwa hivyo leo hii alikuja sasa hapa basi kukagua hapa basi kupenda huku upande wa ndani kwenye ile room. Jamaa wetu Mateho, kuna bidhaa fulani ziko hero zenye kama hizo. Jamaa wetu Mateo ni kuota naota cheki, lakini kiwa naota kuna kitu kilikuja kikaanza kumpapasa design kama hiyo. Cheki, kuna kitu kilianza kumpapasa jamaa wetu design kama hiyo. Ayaye, jamaa wetu ni kuota naota, jaribu kufu, lakini jamaa wetu akaamka. Hayaye, na tumeona jamaa wetu akilala kuna kitu kina akaanza kuwasha moto. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni nyakati za zamani mpaka wanawasha moto hapa basi na mawe. Umeona jamaa wetu kuna kitu kinampapasa papasa kilala. Akakuja cheki, kuna kitu na macho hapa basi kilianza kurukaruka kwa kitanda design kama hiyo. Hayaye, kwani kuna shetani kadhaa? Kwani ila zenye nimekuingilia kwa nyumba ya shetani ama nimekuingilia wapi? Jamaa wetu akakuja kukagua mvunguni mwa mwile kitanda, chini ya ile kitanda hakuna kitu anaona. Haya, gadhe, kwani huku ni wapi nani? Jamaa wetu ameingizwa uoga. Mwanzo jamaa wetu kaa kuna kitu aminingi ni hizi vitu. Unasikia kuna vitu na ambazo zinatishia jamaa wetu. Jamaa wetu kaa kuna vitu amini ni vitu kama uchawi, vitu kama Mungu, vitu za nguvu za giza na vitu kama hizo. Yeye aminiki kama kuna supernatural powers. Yeye kama kuna kitu anaamini, anaamini science na logics. Hawa ni wale watu ndugu brother mpenzi mtazamaji wanasemanga eti hakuna Mungu. Na hii ni tabia mbaya sana tena zaidi. Imagine sasa unakaa hivi unafikiria unasema hakuna Mungu. Ha? Jamaa wetu akakuja kukagua nani? Anataka kujua Huyo ni mnyama gani ananipapasa papasa nani usiku nikiwa nimelala? Yeye amini kama kuna mavitu kama spirit. Anasema tu eti kila kitu ni science. Kwenye ile tempo sasa akakuja kupiga maraundi jamaa wetu. Jamaa wetu Mateo. Jamaa wetu Mateo akakuja na ni usiku tena, usiku wa manane, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu Mateo akakuja sasa akachukua hapa basi kitochi, akagua jue hicho kitu kinanipapasa papasa ni buibui gani hiyo na nini nipapasa papasa nikuwa nimelala nani hiyo ni mnyama gani ana ndavu? Ni mnyama gani anakuja kupapasa papasa mwana CIA nani? Hawa sasa ati ndio wana CIA wa kitambo. Jamaa wetu anakagua kagua, anataka kujua hili temple lenyewe liko hapa basi na vitu gani? Mbona watu wanaamini ati kuna uchawi kwenye hili temple? Ha? Uchawi ni kitu kusema namna gani? Mimi nipatane na mchawi na nini, nampiga ngumi na mchapa makofi mpaka anashika ndavu. Eti uchawi. Lakini punde si punde tochi yake ikaanza kuzimika. Hayai. Jamaa wetu ni kukagua nyuma yake. Maskini wa Mungu, nyuma wetu nyuma yake kuna kizombi. Ina maana basi kuna kispirit. Jamaa wetu hajakiona bado, lakini anafaa jiulize hata kama amini kuna supernatural powers. Nini hicho kinamzimia torch? Aliyasimu ni upepo na akaendelea hapa basi kupenda na mission yake ya kutafuta buibui. Hicho kibuibui kinaweza kuwa wapi? Akakuingilia sasa kwenye ile cage. Kwenye ile cage imefungiwa yule msichana eti watu wanasema ni mchawi. Jamaa wetu Mateo akakuja kachungulia, na ni usiku wa manane, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu jichunge na ujichunge sana gadhe. Wewe endelea kusema tu hakuna uchawi, endelea tu. Akacheki ile mlango na ambayo ametamani kufungua. Hii mlango si ndio naotanga nayo? Jamaa wetu Mateo akakuja sasa, akaanza kukaribia ile mlango, akaanza kukumbuka vitu kama hizo. Unaona kuna msalaba fulani na unaona, na huu msalaba kumbuka, tuliona ukijichora kwenye mwili wake Francisco yule monk, na ambaye hapa basi aliweza kuangamizwa. Karatasi yenyewe ndio hiyo, imechorwa nini? Msalaba, lakini uko na lines tatu. Jamaa wetu anajaribu kuelewa kwani kunaenda namna gani. Jaribu kufungua ile room, anajaribu kufungua ile room, lakini wapi? Jamaa wetu anajaribu kufungua ile room, akachungulia design kama hiyo, lakini akaona haoni kitu. Na hatimaye basi jamaa wetu Mateo akakata tamaa hapa basi, akaachana na ule mlango. Bado anatafuta buibui. Usisahau ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu amini hapa basi mambo ya uchawi. Lakini yule msichana akakuja, hayai kairetu,
You scared me.
mbona naishtua bwana? Yule msichana ongei na yeye, yule msichana bongi na yeye. Jamaa wetu jichunge. What is your name? Unaitwa nani msichana? Msichana naye ni kumwangalia tu.
Reason to fear me.
Usiniogope.
I see they removed your manacles.
Usiniogope manzi.
Lakini jamaa wetu ujichunge. Anamuuliza, unajua hii inamaanisha nini? Msichana yeye anataka kuchukua. Hayai. Yaani nakuuliza hii inamaanisha nini unataka kuchukua? Lete. Lete hiyo kitu wewe. Msichana akachukua ile kitambaa na hapa basi ilikuwa kwa mwili wake Francisco. Jamaa wetu ya huyo msichana. Hayai. Umewahi ona hiyo kitambaa? What is it?
Tell me.
Tell me. Msichana bongi.
I am not the evil that torments this place.
Sikia vile kanaongea. Mimi sio shetani. I'm not the evil. Eti kanamwambia jamaa wetu. Basi hiyo ndio nini? Hiyo kitambaa inamaanisha nini nani? Yes, sio wewe, sio mchawi, hata mimi siamini wewe ni mchawi. Lakini hiyo kitambaa inamaanisha nini? Nijibu. Tell me. Ndio niweze kukusaidia.
Do you know who accused you?
Itabidi uweze kuongea Vavarai.
Hmm?
Huh?
How did you get down here?
Ulikuja hapa namna gani?
Where is your family?
Gone.
Familia yako iko wapi? Ilienda. Eti kaenda. Yaani unajua kuna watu wanakaanga na familia hivi. Ushasikia familia ya mtu imeenda? Huh? Jamaa wote akaanza kufungua zile misaraba na ambazo hapa zilikuwa zimefungwa era ni wizi na Abbott.
Dead?
Walikufa. Walienda.
Moved on?
Walienda kwingine.
Moved on.
Walikaa hivi tu wakaona wanitoroke wakaenda. Jamaa wetu ajiulizi, mbona familia iweze kutoroka mtoto wao nani? Yeye anazidi kuchomoa zile misaraba. Cheki manzi jinsi ambavyo hapa basi naporea chasha. Cheki manzi jinsi ambavyo hapa basi nakuporea ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Do you know the monks here?
Anamuuliza, unajua hao monks? Msichana, cheki mkono msichana. Zile machuma zimemfunga kwa siku mingi sana tena zaidi, mpaka ameanza kumea vidonda kwa mikono zake. Jamaa wetu anamhurumia manze. Inakuwaje? Mbona watese msichana mdogo kama wewe manze?
Only inner circle.
Akamfahamisha, na wajua, but najua kitu moja kwa hii temple. Kuna kitu inaitwa inner circle. Hicho kitu ndicho kitu tu ambacho hapa basi nafahamu kwenye hii temple. Jamaa wetu yeye anacheki, anaona kaka kasichana, anasema eti ni kasichana kadogo kako innocent, eti hakuna kitu kanajua. Lakini jamaa wetu,
Do you know why you have been accused?
ujichunge manzi. Ndio unataka kumsaidia huyu manzi, lakini ujichunge.
Have you the devil?
Mwanzo area zenye wezi watu wanaiaga dunia kadhaa. Yule msichana akarusha ile kitambaa hapa basi kuri upande wa ndani. Ayai. Nyaing'ore. Kwani wewe ndiye Nyaing'ore kadhaa? Ayai. Help me. Nisaidie manze. Help me. Jamaa wetu kwa unaona kila wakati jamaa wetu akaangalia macho ya yule msichana, kuna vile na ambavyo hapa basi jamaa wetu anazubaa. Lakini yote ndangangana anasema eti ni science. Cheki msichana anamsimeria design kama hiyo. Na unaona jamaa wetu akiangalia msichana inakaa na kuwa kizombi. Manze karundi akajiekelea na akaanza kumwambia jamaa wetu, help me. Huko kindarandara kile kitambaa na macho hapa basi kimechorwa msalaba, anamwambia jamaa wetu nisaidie. Sasa jamaa wetu kuchomoka Hapa basi kupenda ile zenye hizo, akakuja direct. Akaanza kuchora hapa basi, akaanza kuchora zile misalaba. Anashangaa.
Johnny!
Johnny, toka hapa maneno nani? Toka nani?
Tom!
Hayai.
You
Kadhaa mbona unaniita nani kama etio? Kwani niko na ndani yako?
I found it.
I found a door. Kuja.
Really? Yeah. Where did it lead? It was locked.
Ile mlango yako hapa basi yenye unaotanga nayo.
Come.
Ndio unasema eti umeweza hapa basi kuifind. Akamwambia but imeweza kufungwa. Sasa jamaa wetu basi walikuja sasa hapa basi kualikwa eti hapa basi wakule chakula. Abbott ndiye huyu, napendeza jinsi na ambavyo hapa basi ukipenda jamaa wetu ako area zenyewe hizi. Jamaa wetu akaambiwa karibu Vavarai. Area zenyewe hizi kuna maabot mang'ang'anduma. Cheki. Eti ni mahabot.
Darling.
Yani eti ni mamax. Jamaa wetu kamkagua Habot.
Eat.
Iti kadhee Vavarai. Kula chakula nani? Wacha kujifanya hapa nani? Utakufa na njaa nani tushindwe kuendelea hapa basi kupenda na maisha na. Abbott na jamaa wetu wanazidi tu kupimana akili pole pole. Vavarai kimsosi kimeshika kushika. Kimusosi ng'ang'anduma akoera zinyewezi, lakini ng'ang'anduma kwenda kusosi chakula, ile chakula ikaanza kutoka. Ikaanza kutoka hapa basi ikakuwa imeoza. Hii chakula nani amepika?
She spoiled eyes.
Hii chakula imeoza nani? Cheki, imemea wadudu na hii ndio walikuwa wanakula. Yaani unakula chakula hivi ndio chakula mzuri, inamea. Huyu msichana ni mchawi, mpaka naraka chakula yetu nageuka inakuwa na wewe. Nyamazeni, sio mchawi. Ngoja huyu inquisitor anajifanya CIA. Ngoja ngoja huyu Mateho atufahamishe.
Proceed.
Unaweza ukaexplain aje hii? Huyu msichana ni mchawi? Tulikuwa tunakula chakula vizuri, chakula haina shinda, mbati sana na chakula ikaoza. Jamaa wetu naye hamini kaa kuna kitu ka uchawi, akawauliza iko wapi?
From.
Iko wapi hiyo hapa basi mchele yenye ilitumika kupika hii chakula? Akaambiwa iko hapa basi ruti kando.
Food does not just spoil such.
Akawaambia chakula haiwezi kaharibika tu sana nile, lazima mahali na ambako hapa basi hiyo chakula imetoka, chakula imeweza kuoza.
It was not.
Jamaa wetu akakuja kukagua mchele. Akakagua mchele akamwambia, "Kadhe, nilijua tu.
I often encounter similar situations,
Nimeona hii mambo mara mingi sana tena zaidi.
allowing fear to feed your paranoia
Mnangoja hapo basi uoga inamwingia.
to see.
Mnaanza kuambia kasichana kadogo eti kawa ni kamchawi. Kujeni muone ukweli.
For your
Ukweli wa mambo ni kama na kweti mchele na ambayo hapa basi imetumika kupika hii chakula yenyewe iko hapa basi na wadudu. Cheki. Iko na wadudu ni kweli ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kama chakula imespoiliwa, kama mahali chakula imetoka imespoiliwa, mbona chakula kikuwe kizuri?
this is not
Abbott hakufurahishwa na kile kitendo. Ni utachangaa sana tena zaidi. Tangu lini chakula ikaharibika tu hivyo? Alright, hebu tukuje sasa kumpata Muthende Ngenye. Mwenyewe ndiye huyo. Kuna Muthende Ngenye kwa Eris Nyewezi. Huyu sasa mambo ya kamunyweso. Pale kamunyweso, ile divai mnakunyonga kwa kanisa, huyu sasa ndiye anatengenezanga.
One Alice.
Ah. Hii sasa pombe unaweka kidogo, unaweka maji, inakuwa damu ya Yesu. Lakini punde si punde akasikia upande wa nje kuna katoto na ambako hapa basi kanaitana. Huyu Muthende Ngenye akasikia kuna katoto kanaitana ile zenye. Hayai, kwani huku kwa kanisa kuna mtoto?
This is no place for a child.
Huku watoto hawafai kukuja huku. Lakini kuna katoto kanacheka. Nasikia hiyo kicheko.
Hiyo kicheko kisikize na ukichunge sana tena zaidi manze. Hiyo kicheko haikai kicheko mzuri hata kidogo. Jamaa wetu basi na yeye ametulia ile nyewezi.
You need to
Akiwa ametulia, Muthendengenye akakuja kapita ruti kando na wasarimi. Aya, Muthendengenye. Good morning Muthendengenye. Kwaya kabisa. Hayai. Muthendengenye akatoka, anataki kuongea na mtu.
I will start by asking him.
Ngoja niulize huyu Muthendengenye. Huku mambo inaporea namna gani? Nataka kuinterview Muthendengenye. Jamaa wote chamunge panda wa nje amfuate Muthendengenye aweze kumpea interview. Muthendengenye na yeye anasikia kuna katoto kanaitana Eros Nyewezi. Anataka kujua katoto kanafanya nini Eros Nyewezi. Huku pande wa nje nako mamonso wanapeana hapa basi chakula hapa basi cha msaada kwa wanakijiji Eros Nyewezi. Muthendengenye mwenyewe ndiye huyu.
Did you see our little girl?
Umeona katoto kasichana kadogo? No. Muthendengenye nini nakusumbua bwana? Hujawahi toka nje kwa miaka 50. Leo hii imetoka nje tunauliza mtoto. Lakini Muthendengenye anadai kuna msichana fulani namba punde si punde mtoto ndiye huyo akapita. Ayai. Mpaka watu wanashangaa Muthendengenye. Huyu ni mtoto gani Muthendengenye anafuata area zenye wezi leo hii? Chimwata akakuja kuulizia ameona Muthendengenye. Muthendengenye amepita hivyo nani? Akiulizia mtoto. Katoto ni kwako. Stop! Ngoja msichana wangu. Msichana ngoja nikwambie. Unajua sijawahi toka nje kwa miaka 50. Lakini amini usiamini, dogo brother mpenzi mtazamaji, ndio amini kuna mashetani. Muthendengenye hajawahi toka nje kwa miaka 50. Lakini leo hii huyu mtoto ametoka wapi? Jua ametoka wapi? Lakini Muthendengenye kutoka kurupana wenye maskini wa Mungu, Muthendengenye akiwa kurupana wa juu, cheki jinsi na ambavyo hapa basi alikuingilia upande wa chini sasa. Muthendengenye alianguka kutoka hapa basi kwa tawa. Muthendengenye mwenyewe ndiye huyo. Hajawahi toka nje hapa basi kwa miaka 50. Ameishi kuishi ndani ya temple akitengenezanga wine ya temple, akitengeneza divai. Lakini leo hii jamaa wetu akakuja kakagua kona kuna kamsumari kametega Muthendengenye na kanguo ndiko aka. Hii inaonekana ni science. Hii ni mtu ametereza akatewa na msumari akaanguka. Watu sasa walikuja kusurround. Muthendengenye mwenyewe ndiye huyo. Jamaa wetu sasa atie ndiye CIA akuje kukagua. Jamaa wetu kuja kukagua. Kucheki ndio Muthendengenye. Cheki. Akaona ule msalaba tena. Hayae. Kwani hii msalaba ni mara yangu ya tatu kuiona. Nimeiona kwa ndoto, nikaiona kwa shati yake Francisco wakati namba kwa hapa basi aliweza kuiaga dunia. Na leo hii ndamu ya Muthendengenye inachora ndamu. Alafu uniambia kuna Mungu?
You must die.
Na unaendelea kuamini hakuna Mungu na nini? Watu wakasema huyo msichana mmefungia huko ndani. Huyo msichana ndiye ambaye anasababisha hizi vifo vyote. Wana watu wanakufa na wanachora msalaba. Sisi tunagoma. ODM oye! Wakaanza kurusha mawe. Akina jamaa wetu, mujichunge manze, watu wamejaa. Leteni huyo msichana. Leta tumwangamize kama mmeshindwa kumwangamiza. Akina John wakaanza kuingia upande wa ndani fasta fasta. Huyo msichana mleteni. Msichana anaendelea atasababisha vifo vingapi? Ndio muweza kumwangamiza. Johnny anajifanya John Cena. Babarai. Hawa ni watu 1000 na nini utaweza nao? Wana kijiji wanadai Mmeweka huyo msichana huku pande ndani. Leteni huyo msichana tuweze kumwangamiza. Kama mmeshindwa kuangamiza hapa basi kupenda huyo msichana, mleteni huku upande wa nje tuweze kumwangamiza Wavarai. Ataua watu wangapi? Ni watu wangapi wataweza kuangamizwa hapa basi kupenda na huyo mchawi ndio muweze kumwangamiza? Huzuri ile kanisa inakuanga na ngeti strong.
It
Habot
escaped it alive.
manze Muthende Kenya ni kusha maneno na watu kupanda wa nje wameweza kuleta hapa basi shida mingi sana tena zaidi, wakisema huyo msichana ni mchawi aweze kuangamizwa.
Will
Alafu tuko sasa na mwana CIA hapa nasema eti hakuna uchawi.
Take them.
Muthende Ngenye ameiaga dunia.
What?
Ateke
We don't saw it.
Muthende Ngenye
So one by one. There is no
ameiaga dunia.
school.
Sasa ameua Francisco, ameua Muthende Ngenye na watu wengine wana kijiji.
Will
Huyu msichana ni mchawi.
her not kill.
Huyu msichana tutamwangamiza. Lakini jamaa wetu anasema kuna kitu kama hiyo.
Visitor.
Huyu msichana kuna friend ambavyo hapa basi yeye ni mchawi. Huyu msichana kwa innocent. Na kuna friend ambavyo hapa basi nitaweza kumwangamiza manze.
Tower wet and dangerous. While examining the top,
Huyu msichana hakuna friend ambavyo hapa basi mtamwangamiza eti yeye ni mchawi.
the nail hole.
Huyu msichana mimi naamini kwamba na kwa eti hapa basi yeye ako innocent.
And he unfortunately
Mimi niliangalia vizuri nikaona mahali ambako Muthende Ngenye alianguka, aliweza kutegwa na Fro akaweza kuiaga dunia.
this. Self-inflicted wounds are achieved this way. He had multiple.
Akadai hata Francisco alikuwa ameshika kisu kikimtazama tumbo.
Human body is Do that. A circle.
Lakini kuna kajamaa fulani kalikuja kakasema Francisco alijangamiza mwanake akwe hapa basi anabambika na uongozi wa ile kanisa.
Continue. There, Francisco, by the wicked.
Hapo akasema Neki, unaongea nonsense.
His own death.
I will not wait any longer.
Singoji tena.
The dawn.
Jioni huyo msichana tunamwangamiza. Na hii meeting it's over.
We need to do the test.
Akafahamishwa. Jamaa wetu akasema huyo msichana naamini ni innocent.
People's eyes.
Na naweza taka kufanya hapa basi kila kitu niweze kuprove huyu msichana hakuna masaitona ambazo hapa basi ako nazo. Tutafanya hapa basi, tutamfanyia test. Lazima uweze kutazama msalaba ili muamini huyo msichana sio mchawi hata kidogo. Lakini jamaa wetu jiulize, mbona huyo msichana hapa basi ushaimpea msalaba akakataa kutazama?
The night
Hebu tukuje kupata ile zenye kuna kitabu kinajisoma, check maneno.
is an open door for the
Kikajisoma, kikamaliza, kikajifunga. Ni kitabu cha nani? Jamaa wetu Mateho. Hayai. Kwani kunaenda namna gani bwana? Jamaa wetu nasikia makengere zinalia kulu panda wa nje. Jamaa wetu Mateho. Lakini kulu panda wa nje kuna ile msalaba. Ndio. Yeye anachukua tu. Ajiulize nani ameweka hiyo msalaba ile zenye hizo. Eti anasema huenda basi ni mtu alikuja hapa basi anamwekea hizo misalaba hapa basi eti nataka kumtisha jamaa wetu. Lakini jamaa wetu itabidi jiulize na ujiulize tena, hizi misalaba zinawekwa na nani? Ndio uamini Mungu, uamini kuna shetani, uamini kuna uchawi, lakini kuna maswali ambazo hapa basi inabidi muweze kujiuliza. Lakini kale ka kijana kwa jina la Peter kalikuja kakambisha jamaa wetu kakamfahamisha, manzi, itabidi niingie ndani hapa basi faster faster. Unaona Johnny alichungulia kaona kale ka kijana kameingia kwake jamaa wetu.
Tomorrow is really.
Jamaa wetu hapa basi akafahamishwa na kale ka kijana Peter.
Do not let this talk of witches shake you. I overheard the abbot and prior trying to come
Nimesikia Abbot wakiongea na kamiti, wanataka hapa basi kukufanyia kitu mbaya.
With this mob, I'll be
Jamaa wetu akamwambia Gadhe, usijali.
understood
Akamwambia uelewi, Abbot ni mtu ambaye hapa basi ako very dangerous na ako very powerful.
for me.
Gadhe, Abbot anapanga kukufanya mbaya nani?
For the warning.
Lakini jamaa wetu akamwambia thank you. Unaweza ukachoma kupanda nje uweze kwenda. Mimi najua vile ambavyo hapa basi nitadili na Abbot. Lakini kale ka kijana kuchomoka, tizama, kuna monk alikuingilia area zenyewe hizi, akaona ka kijana kamechomoka kwa rumu yake jamaa wetu na akaishia. Sasa unasikia inasemekana hapa basi jioni ya siku namba hapa basi nafuata, huyu manzi ataweza kuangamizwa na jamaa wetu aweze akataka hivyo. Amesema huyu manzi tunamfanyia test, angalia msalaba ndio mjue ana mapepo yoyote, ana masaito ene nani, na kwa hivyo tunamfanyia test. Test yenyewe ndio gani? Goja ucheki maneno. Cheki manzi jinsi sana ambavyo hapa basi namtazama jamaa wetu. Dunia kimtazama jamaa wetu, kuna vitu na ambazo zinaendelea hapa basi kwa kichwa cha jamaa wetu. Jamaa wetu akakabeba hapa basi kupenda kama design kama hiyo, akakaeka hapa basi kwa ndoo ya maji. Sasa ile ndoo upande wa juu imefunikwa na hapa basi msalaba, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ile ndoo imefunikwa na msalaba upande wa juu. Unaona? Na kisha ni wafunge ile ndoo, na ukifunga ile ndoo upande wa juu itachora msalaba. Na kwa hivyo ile ndoo imewekwa maji katoshea.
And we have
So kama unataka kupumua kupitia ile ndoo, lazima uweze kutokeza kichwa nje, utazame ule msalaba ndio upumue. Lakini kasichana kanasema manze, msifanyie hivi. Lakini jamaa wetu na Abbot hataki kuamini huyu msichana ni innocent. Na kwa hivyo jamaa wetu kusikia tu msichana ataweza kuangamizwa hapa basi jioni namba hapa basi na kuingilia, alisema afadhali afanyie huyu msichana test.
eyes,
Jamaa wetu yeye anataka tu kuprove huyu msichana ana masaito.
these holes.
Ikasemekana tunafunga hii ndoo iweze kuchora msalaba.
Doing she'll be
Akitazama msalaba, akitokezea aweze kuvuta watazame msalaba, ndio mtajua huyu msichana ana masaito.
an innocent.
Tunasikizana Johnny? Sawa sawa. Jamaa wetu? Sawa sawa. Msichana manzi, I'm sorry but I need to prove that you are innocent.
Now you
Ndio hawa watu wasiweze hapa basi kukuangamiza. Msichana basi akaekwa ndani ya maji hapa basi kwenye ile design kama hiyo, ikaweza kufungwa na kufuri design kama hiyo, na msalaba uko upande wa juu. Msichana kwa chini ya maji ni aweze kutokeza kichwa atazame huu msalaba ili aweze kuvuta hewa. Msichana, tazama msalaba. Msichana, hewa inadidimia nani? Tazama msalaba nani? Chomoa macho, chomoa hapa basi kichwa, utazame msalaba ndio uweze kupata hewa at least. Lakini msichana, hayai, kwani ni shetani nani? Kwani ni shetani? Jamaa wetu, jamaa wetu,
All she has to do is look at the cross.
look at the cross nani and breathe. Angalia msalaba na uweze hapa basi kupumua. Hayai, mpaka huyu monk. Msichana kaanza kutetemeka. Kadhe, angalia msalaba nani? Tolea kichwa nani, angalia msalaba na uweze hapa basi kupumua. Lakini msichana fasta fasta. Hayai, mchana, mchana.
Go ahead.
Msichana hewa inapotea, lakini hapa basi hataki kutazama msalaba nani. Haya, jamaa kona takufa nani? Johnny, nipize funguo fasta fasta hapa basi nifungulie. Lakini Abbott akamfahamisha Johnny, wewe ni mcha Mungu ndio, na ukipeana hizo funguo unamchiti Mungu. Anini hizo funguo? Huyo msichana atakufa, lakini Johnny hataki kupeana mwanzo. Akipeana atakuwa amesaidia shetani. Jamaa akachukua zile funguo fasta fasta akafungua. Hayaye, hii msichana atakufa nani? Msichana ataweza kukufa nani? Lakini ndogo brother mpenzi mtazamaji, manzi, kutokana na kukosa hewa yule msichana by the time jamaa wetu hapa basi anamtoa manzi, nyaing'ore nyaing'ore ni kuisha maneno. Jamaa wetu basi amini kwamba na kwetu hapa basi nyaing'ore hangeweza kutazama tu ule msalaba hapa basi aweze hapa basi kuweza kubreathe nani.
Will.
Mbona ungeweza kutazama ule msalaba hapa basi uweze kupumua? Mpaka Johnny amini. Johnny amini. Huyu mke kwa jina la Felix manzi, wote waamini.
Thank you.
Hapo tukamfahamisha, nilikwambia huyu msichana kwa hivyo ndio maana hajatazama huyo msalaba.
Just the truth.
Asante sana kwa kutuondolea kazi mingi hapa basi ya kukaa kumwangamiza huyo msichana. Yeye mwenyewe amejidhihirisha kwamba na kwa yeye ni mchawi, lakini jamaa wetu amini bado.
Best.
Anasema ameona kuliko akaya hapa basi ameweza kufungwa ile nyewezi, ameona afadhali achukue hii badala mkae mkimtesa. Wacha chukue hii opportunity aweze kujiangamiza nani tu. Wacha chukue hii opportunity aweze kujiangamiza. Yaani jamaa wetu waamini kabisa kabisa kwamba na kweti huyu manzi anaweza kawa mchawi. Ndio amekufa sikatai, lakini jamaa wetu anafikiria ni juu ya mateso na ambayo hapa basi manzi alikuwa anapata, akaamua tu afadhali aweze kujiangamiza.
You woman. She's gone.
Manzi, hata huyu brother Felix, huyu mango kwa jina la Felix akuamini. Sasa hapa takamfahamisha gadhe, umeweza kumaliza kibarua, manzi ameweza kuiaga dunia. Manzi
Leave at once, Inquisitor.
ameweza kuiaga dunia, na kwa hivyo na kucommand
And you as well.
Mateho yani enda na wewe pia
Yes. Yes, you have by summoning it.
Felix, itabidi uende. Mwanzo ulialika Mateho huku bila usaidizi wangu, lakini punde si punde kuna mtu alianza kupiga nduru.
Yeah.
Ayaye, Inigo Ng'ang'anduma, Ng'ang'anduma alianza kupiga nduru. Hayaye, Ng'ang'anduma anaona masaito, anaona mashetani na macho nani? Ng'ang'anduma. Ng'ang'anduma anaona wasichana wapo basi wakivuja damu design kama hiyo. Anaona mashetani na macho nani? Ng'ang'anduma anaona na mashetani na macho nani? Anakimbia kwa maji aweze kujipanguza hapa basi na maji hapa basi aache kuona hii mashetani. Ng'ang'anduma, Ng'ang'anduma, Ng'ang'anduma akajimwagia maji design kama hiyo, ndio at least aache kuona zile mashetani. Anasema hii si real, ni kuota hii naota nani? Lakini mtaniambia ni nani anaotanga mchana na akiwa anatembea? Ng'ang'anduma akakaa hivi akafikiria, haya, yaani mimi nikaange ile zenye nikiona mashetani? Hapana. Ng'ang'anduma, kuna kitu kilimpata Ng'ang'anduma design kama hiyo, akaanza kupiga duru manze. Ng'ang'anduma kuna kitu na ambacho hapa basi kimeweza kumpata, anapiga duru ile zenye kama mtoto mdogo. Sasa hakina Habot jamaa wetu kuja kutizama, kumbe Ng'ang'anduma mashetani ziliweza kumvamia na zikamfahamisha, Gatheka, hutaki kuniona tena, ng'oa macho yako.
Na Ng'ang'andu mkweli wa maneno, Ng'ang'andu aling'oa macho yake. Cheki jinsi na ambavyo hapa basi Ng'ang'andu mwanaporea.
When I go,
Ng'ang'andu
the last act, we must pray for his soul.
Karash. Sasa Abbott anaambia watu sasa hapa basi ni spirit yake hapa basi kupenda yule manzi hapa basi yeye kuanga hapa mission yake ya mwisho yule manzi basi ameweza kutekeleza hapa basi kabla soro yake hapa basi hajaweza ku rest in peace. Na kwa hivyo muombe hapa basi kupenda soul yake yule manzi aweze kulala hapa basi mahali pema shetanini. Unaona? Yaani watu wanalalanga mahali pema peponi eti waombe spirit ya yule manzi mchawi, lakini ni wezi kukuingilia Peter. Yule kijana ambaye hapa basi alikuja kumuanga hapa basi kumuonya jamaa wetu manzi amejichinja.
Kill Peter.
Wakasema yani witch ameua Peter, lakini Abbott akasema witch alikufa, aweze kaangamiza watu hapa basi kuwa amekufa.
The work.
Hiyo ni kitu uwezekani.
Francisco's. It can't be one of us.
Watu wanaanza kuulizana sasa, kama mchawi amekufa, ha?
No.
Mchawi kukufa amekufa,
Someone who is intent on
nani huyo na ambaye anaangamiza watu era nyewezi? Nani alikuwa na alionekana hapa basi? Nani huyo alionekana na Peter akiwa hapa basi mtu wa mwisho? Peter naona kamiwawa na alama zile zile zilikuwa hapa basi kwenye kidonda chake Francisco, yule mtu ambaye hapa basi aliangamizangwa hapa basi akiwa wa kwanza, vidonda zinafanana.
murder accusation
Hawaamini ati Peter amejiua. Aha.
needed.
Wanasema hapa basi kuna mtu ambaye hapa bisha Koiras ni wezi, na ambaye hapa basi anazidi kuangamiza watu.
Felix, you spent time with Peter? When did you see him last?
Jamaa wetu akaanza kuwa question.
You were here? When?
Nani alikuwa na Peter mara yake ya mwisho?
See Peter after some.
Nani ameona Peter? Nani ameona Peter? Nani ameonekana na Peter mara ya mwisho?
Russo.
Nani? Mayoro nano. I don't know. Sijui. Sijui.
See Peter since sundown.
Nani aliona Peter? Nilimuona. Okay. Kirongozi ulimuona eh? Near down wapi?
He was with you.
Alikuwa na wewe. Peter mara yangu ya mwisho kumuona hapa basi nilimuona na wewe akiingia kwa room yako.
Yes.
Ha? Alikuwa na maheto. Okay.
Johnny, is there any truth in this?
John ulimuona? Ngoja.
Let me see.
John uliona Mateo akiwa na Peter mara ya mwisho? John Yesi basi anataka kumtetea jamaa wetu, lakini akasema ndio.
Yeah.
Kumbuka Peter aliingia kwa room ya jamaa wetu basi akiwa mtu wa mwisho.
Peter came.
Jamaa wetu akasema hapana, siwezi kataa, but Peter alikuja kwa room yangu
And nothing dies.
kuninyonya hapa basi kuna watu namba hapa basi wananipangia mabaya.
And so you killed him for it! Do not give him better!
Watu wanasema jamaa wetu ndiye aliangamiza Peter.
The crime.
Wewe ndiye namba hapa basi umeangamiza Peter.
Immediately her powers increased.
Yaani kumbe tulikuwa tunatafuta mchawi na wewe mnashirikiana na huyu mchawi.
Taken from her cell with all the others.
Ha? Mpaka unachukua hizi misalaba na ambazo zilikuwa zimemfungia unazificha kwa rumu yako.
This is... You prove
Umekuja ila zenye kumbe wewe ndiye deputy wako hapa basi, ndio deputy wake ulikuwa umekuja kumwangamiza.
that my investigation from Francisco's book.
Inayo umetoa wapi? Akasema ilitoka kwa Francisco's body. Hakuna, wewe ni mchawi nani? Wewe na huyo mchawi mlikuwa kimoja. Wewe ulikuwa deputy. Ona?
I was summoned here after the first murder.
Umemwangamiza na ile stara huyo mchawi alikuwa anaangamiza nao akina Francisco. Si ndio hiyo? Msalaba, msalaba, msalaba.
Inaonekana sasa wewe hapa basi wewe ndiye deputy wa huyo hapa basi Nyaing'ore. Na kwa hivyo cheki hata kitabu chake unachora tu mambo ya uchawi, mambo ya ile msalaba. Wewe ndiye namba hapa basi umeishi hapa basi kushirikiana na huyu manzi mkiangamiza watu ila zenye. Tunafikiri ulikuwa umekuja kuua hapa basi ila zenye kutuokoa, kumbe ulikuwa hapa basi umekuja kutusaliti na kuangamiza watu wengine. Na kwa hivyo basi kasemekana jamaa wetu hapa basi kupenda Maheto aweze kushika fasta fasta hapa basi na aweze kuwekwa upande wa ndani. Na unaona Habot baada jamaa wetu kuwekwa ndani hapa basi Habot aliachwa akismile. Lakini John akakuja akasema, fanyeni kila kitu mnafanya na yeye, lakini musiweze kumuguza. Akasemekana akipatikana kuwa guilty, hata yeye anajua hapa basi ako punishable by death. Jamaa wetu akapigwa moja, akaanza kuona masaitoni kama hiyo. Jamaa wetu sasa hapa basi aliweza hapa bishi kuwekwa kwa cell na aliwekelewa ngome moja hapa basi ukipenda na kirongosto. Akaanza sasa hapa basi kuota akiingia kwenye ile room. Kuna room namba hapa basi ameishi kutaka kujipata, lakini aliweza kuzinduka. Kuzinduka kapata ile ngumi aliyekelewa na kirongosto, aliyekelewa na akafungwa hapa basi minyororo design kama hiyo. Ayai. Si hapa ndipo mahali ambako huyo manzi alikuwa anawekwa eh. Ayai. Na ndoo ya manzi ndio hiyo. Eti inasemekana jamaa wetu ndiye deputy wake Nyaing'ore. Nyaing'ore aliweza kuangamizwa. Wanasema sasa jamaa wetu ndiye ako na powers.
Johnny! Johnny?
Johnny? Kumbe Johnny naye hapa basi amekalisha jamaa wetu hapa basi asiweze hapa basi kuumizwa nao hapa basi ukipenda kina Abota. Ayo basi ukipenda jamaa wetu anajaribu basi kujifungua zile minyororo, lakini hapa basi zimemfunga proper. Jamaa wetu anang'ang'ana lakini zile minyororo ziko tight. Shika nguvu zake zote, lakini wapi? Jamaa wetu anajaribu kuzing'oa, lakini punde si punde akivuta zile minyororo design kama hiyo, nyuma yake cheki. Amini usiamini, nyuma yake jamaa wetu Nyaing'ore akuruti kando. Upande wa nyuma nani huyo? Nyaing'ore. Jesus Christ! Mpaka jamaa wetu alisema Jesus Christ. Sikia. Haya. Baba si ulikufa? Si ulikufa wewe? Wewe. Nyaing'ore akadunda. Umeishi kusema kuna Mungu, umeishi hapa basi kusema hapa bishi hakuna uchawi. Sasa niambie, hii ndio nini? Lazima kuwe unaota, hakuna kuota gathe. Nyaing'ore akoinandi. Unakumbuka chenye kilihappen? You died. Uliweza kuiaga dunia gathe.
And I held your lifeless body.
Mimi nilikushika hivi hapa basi ukiwa umeweza kupoteza pumzi. Ukiwa hapa basi umeweza kuangamia. Ukiwa hapa basi umeweza kuiaga dunia. Nilikuona vizuri. Lakini Manza akamwambia, unakumbuka mahali tuliweza kupatana siku ya kwanza? Ha? Remember. Remember nani? Help me. Nisaidie.
How are you alive? Remember. Nikumbuke nini?
I do not know what you want me to
Nikumbuke nini gadhe? Lazima. Unaona yule manzi akimwangalia jamaa wetu ako na manguvu zingine na ambazo hapa basi zina confuse mtu akili. Remember ama utakufa. Remember ama hapa basi utateseka kama Fred uliteseka kadhe.
Will be helpless.
Utakuwa helpless. Dead. Jamaa wetu anamwambia you are dead. Wewe uliweza kukufa. Lakini manzi na mtizama design kama hiyo. Vavora best yako ako hapo eh? Amai? Nimekufa? Okay, naweza. Unaniita mkufi nani? Okay. Mjamaa wetu amini. Yani Nyaing'ore. Nilikushika kuwa hapa basi kuwa umeweza kuiaga dunia. Itakuwaje? Lakini Nyaing'ore alikuingilia kwake Johnny.
Johnny, wake up!
Johnny, wake up! Amka! Nyaing'ore, Nyaing'ore, Nyaing'ore. Nyaing'ore. Chaka maneno. Nyaing'ore na kuikiria design moja hapa basi ya kizombi. Chaka maneno ndugu brother mpenzi mtazamaji. Sisi na mbafika hapa basi Nyaing'ore anakufanana shasha. Nyaing'ore. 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 Johnny, Johnny, Misa chaka maneno. Huyo ndiye Nyaing'ore. Niangalie Johnny. Niangalie. Na mtu akiangalia huyu manzi ako na mapowers za kuconfuse akili. Johnny, acha kumwangalia. Lakini Johnny anamwambia siwezi hapa, basi angalia kwingine. Huyu manzi amenishika na uchawi. Huyu manzi amenishika na uchawi. Manzi akamwambia Johnny jindunge. Anakuconfuse akili zako. Unafanya kile kitu na macho hapa basi nataka ufanye. Johnny, jidunge.
That's enough!
Lakini jamaa wetu anamwambia Nyaing'ore, mbona unafanya hivi manzi? Nilikuwa nimekuja hapa basi kukusaidia. Mbona unatufanyia hivi? Johnny? Johnny? Usodi. Johnny, Johnny. Manzi. Help me. Johnny hapana. Acha kuangalia hiyo manzi. Lakini manzi anamwambia jamaa wetu remember. Kumbuka tuliweza kupatana wapi siku ya kwanza ama Johnny ataweza kukufa. Jamaa wetu hakuna kitu nakumbuka. Kumbuka nani? Johnny akajidunga design kama hiyo, akaweza kujiangamiza. Na hiyo yote tu eti Nyaing'ore anataka jamaa wetu akumbuke mahali na ambako hapa basi walipatana siku ya kwanza. Uniambie, mtu amekufa ukamwona akikufa na macho yako, anafufuka na kuja na kuambia eti mahali mlipatana siku ya kwanza ukumbuke, ama maisha yako aweze kuiaga dunia.
He's waiting. You just have to.
Maskini wa Mungu basi kapena Johnny manze, kutokana hapa basi na kujinunga ile sondi manze, angeweza kusurvive manze. Johnny ni kuisha maneno. Na Nyaing'ore kamgeukia jamaa wote akamwambia, Gathe, you will have to remember. Lakini jamaa wote anamuuliza, mbona manze, nilikuja kukusaidia, nilifikiria wewe sio mchawi, lakini nimeona uchawi life life. Nimeona uchawi in life bana. Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi manze. Kuja unitafute, come and find me. Nyaing'ore akafungua kufuri design kama hiyo ki Manchester kare kishetani kare, akafungua kufuli akatoka na akaacha jamaa wetu amemfungua. Cheki design namba hapa basi, alifungua jamaa wetu mishipi zile manyororo. Nyaing'ore baada ya kutoka akatokomea design kama hiyo. Jamaa wetu Maskini Johnny manzi. Jamaa wetu mnyororo zikajifungua. Alafu niambie hii si uchawi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, uniambie hii si uchawi. Ha? Eti mtu anakufa alafu anafufuka na unamuona. Jamaa wetu amini manzi. Beshte yake basi wa kitu cha kwanza kabisa, beshte yake Johnny manze ameweza kujidunga kisu akaweza kujiangamiza. Jamaa wetu manze ndio kufunguliwa wamefunguliwa na nyingore ile zinaweza katai, lakini kila mtu hata huenda basi wakafikiria jamaa wetu hapa basi ndiye namba hapa bishari uweza kumwangamizanga Johnny, lakini punde si punde area zenye wezi Nyaing'ore ndio huyo Nyaing'ore, Nyaing'ore ndio huyo shasha. Area zenye wezi kuna wa viboko na yeye hapa basi kwa area zenye wezi anajitandika viboko, lakini leo hii akiwa anajitandika viboko manze kulikujwa nani huyo? Nyaing'ore wa viboko, endelea tu kujichapa. Nani ako hapo? Nani anaingia kwa rumu yake wa viboko? Aogopi kupigwa viboko, lakini wa viboko jichunge sana tena zaidi mwaso. Nyaing'ore, Nyaing'ore, Nyaing'ore ako area cheka maneno.
Who goes there?
Who goes there? Nani huyo? Nyaing'ore cheka maneno ndio huyo. Nyaing'ore, Nyaing'ore, Nyaing'ore.
Wake up.
Hawa na wao wakiwa area zenye wezi walisikia tunduru ya wa viboko. Jamaa wetu anajaribu kuambia Abbott, vitu nimeona leo hii gave uchawi iko nani?
Not
Where is she? She
He is not in control.
aliweza kumconfuse hapa basi kupenda
The mind, that's her power.
Johnny mpaka Johnny akaweza kujidunga kisu akaweza kujiangamiza.
She preys on the fearful, the weak. And your ignorance has killed several of my brothers, Inquisitor. And now a servant of the devil roams my halls.
Abbott anazidi kumrumu jamaa wetu hapa basi akimwambia hii yote inafanyika juu yako.
Thank you.
Lakini mtu kamfahamisha manzi, I believe now.
Mine.
Nimeamini kuna Mungu, nimeamini kuna shetani, nimeamini kuna uchawi manze. Vitu nimeonyeshwa hapa na Nyaing'ore, nimeamini hizo vitu zote. Kuna Mungu, Yesu ni Kristo manze. Nimeamini kuna Mungu, nimeamini kuna shetani, nimeamini kuna uchawi vavarai. Hapa kama hivyo ndivyo kuko gadhe. Sasa unifikiria si ni wajinga? Eti tunafungia mtu tukisema yeye ni mchawi na si mchawi. Huyu na mwangalia tu hivyo direct tunaona huyu ni mchawi. Huyu mwanzo ni mchawi, tumeishi kukwambia hivyo na wewe usikiangi.
This we have.
Sasa ona, tungeangamiza huyu manze kitambo.
Abbot,
Abbott,
you want
unataka nini?
the prior.
Wa viboko. Wa viboko. Wa viboko. Manze. Wa viboko. Wa viboko.
You must
Wa viboko manze.
after what happened.
Monk wa viboko. Manze. Nikusha maneno. Nyaing'ore ashamalizana hapa basi na Monk.
Wa viboko kitambo sana tena zaidi.
It is death and symbol.
Wa viboko ashaweza kumalizana na yeye hapa basi na yule Nyaing'ore
What should we do?
mpaka hapo utakuamini. Wa viboko rafiki yangu, kitu cha kwanza mpaka huyu basi ukipenda Felix amini. Jamaa wote akamfahamisha, ukimwangalia huyo manzi anakuconfuse akili, unafanya kile kitu na macho hapa basi nakufahamisha uweze kufanya. Na Nyaing'ore yuko mbali, ako area zenyewe hizi Nyaing'ore shacha. Felix akaanza kuona hapa basi kitu anapita na Peter alikufa kitambo, akaambiwa kile kitu na ambacho hapa basi utaweza kukitazama usikitazame macho, na kile kitu ambacho hapa basi utaweza kukiona jua vizuri sina tena zaidi, hicho sio kitu cha kweli hapa basi hata kidogo. Jamaa wetu kuona hapa basi kuna huyu mwingine naye hapa basi ameanza kuona vitu zake. Bavarai
What? Look at me.
nani?
Look at me!
Niangalie nani? Hizo ni mashetani naona nani?
Trust your eyes.
Usiweze kuamini kila kitu utakachokiona. Hizo vitu zote ni illusions. Zote zinasababishwa hapa basi na huyu mchawi kwa jina la Nyaing'ore. Abbott, unaenda wapi?
Where are you going?
Ha? Unatuacha kwa shinda master. He. Lakini Abbott akumbongesha yule jamaa. Yeye hapa basi aliweza kuendelea hapa bishuke pena na safari yake. Jamaa wetu
What is it? Illusions.
anazidi basi kukumbuka vitu kadha wa kadha. Kuna vitu na mazo hapa basi jamaa wetu akimtazama Abbott anaanza kupata na flashbacks.
We are lost! We're lost the dining room.
Tuendeni nani? Tuendeni. Tuendeni. Tuendeni mwanzo kile kitu na ambacho hapa basi mnatazama ira zenyewe sio kitu. Hayai. Jamaa wetu anaambiwa twende, lakini akasema a a. Gadhe, mimi sitoroki ira zenyewe. Huenda basi kwa Mungu alinileta ira zenyewe ndio niweze kujua kuna Mungu. Na ndio niweze kunileta ira zenyewe lazima kuna mission hapa basi alikuwa hapa basi nataka niweze kuikamilisha. Nimejua kuna Mungu, nimejua kuna shetani, nimejua kuna uchawi. Na kwa hivyo kama nimeweza kujuria hivyo hapa basi kupenda ira zenyewe, lazima kuna kitu na ambacho hapa basi Mungu alikuwa amenipangia. Lazima kuna kitu na ambacho hapa basi nimetumwa hapa basi ira zenyewe on purpose. Hawa nao wakasema kama uendi Vavarai hata mimi siendi. Hii mission itabidi basi tumeweza hapa basi kuimaliza pamoja. Lazima Nyaing'ore tuweze kuweza kumwona kando. Tustiki pamoja hapa basi tukua watatu design kama hiyo. Tuone huyu Nyaing'ore atatupeleka hapa basi na randa mpaka saa ngapi? Mamoto re. Sasa ni kuwasha mamoto hapa basi kupenda hera zenye wezi. Wakuja hapa basi kucheki huyu Nyaing'ore. Kwani yeye mwenyewe ndiye nani? Abbott. Lakini punde si punde mataa zao zote ziliweza kuzima design kama hiyo. Vavari wakaanza kusikia masauti. Wawa. Oh, kujeni hapa nyinyi. Kijama watu wanamwambia stay together. Usisikize kitu chochote. Hizo zote hapa basi ni Nyaing'ore anajaribu kumconfuse. Msiwahi hapa basi kubali muweze kuconfusiwa. Jamaa wetu fasta fasta hapa basi ni washa hapa basi kupenda zile matocha. Jamaa wetu ni aweze hapa basi aweze kuwasha zile mataa. Moto. Haraka haraka jamaa wetu fasta fasta. Make sure kwamba kweli hapa basi muweze kuwasha hizi mataa mwanzo. Nyaing'ore kurutikano hapa basi kupenda hera zenye wezi. Nyaing'ore ako area zenye hizi gadhe. Nifanye fasta mwanzo. Nyaing'ore ako mtaa mwanzi. Nyaing'ore ako mtaa na kuinani hapa basi kuweza ku make sure kwamba kuitia hapa basi ameweza ku jamaa Mahali ambako basi alikuwa hapa basi kupenda Nyewezi Nyaing'ore. Wengine basi unakimbia wakimkanyaga jamaa wetu. Nyaing'ore anapita kimkanyaga Nyaing'ore. Nyaing'ore anamkanyaga jamaa wetu kichwa. Hayai. Nyaing'ore. Kwani shida yako na mimi ni gani Vavarai? Unanikanyaga ukiniambia remember. Jamaa wetu nakanyagwa na Nyaing'ore akiambua remember. Yaani unaniambia nikumbuke nakumbuka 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 nini na nini? Ha? Nakumbuka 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 nini Vavarai? Felix!
Eduardo!
Felix uko wapi? Felix! Felix! Felix mko wapi? Mko na kabuda? Jamaa wetu sasa shajua hapa basi era zenye sio kuzuri hata kidogo. Era zenye sio kuzuri hata kidogo. Mwanzo hapa basi kupenda Nyaing'ore akomtana na wakilisha proper. Nyaing'ore akomtaa hapa basi na kila mtu na nini, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu sasa alikuja kumtegea hapa basi kupenda era zenye mwanzo najua Nyaing'ore abana machezo. Anatokea ni hesabu 1 2 3 niweze kumwangamiza. Jamaa wetu Mateo. Felix. Felix. Na jamaa wetu chunge. Felix. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, nikufahamisha huyu sio Felix. Huyu ni Nyaing'ore Chakmaneno. Jamaa wetu, jichunge na ujichunge sana tena zaidi, na kabla hujaweza kujichunga manze, jichunge na ujichunge sana tena zaidi. Mwanzo huyu sio Felix, huyu sio Monk, huyu ni nani? Nyaing'ore. Kang. Haya, you remember? Akamtazama jamaa wetu macho kaanza kumroga. Release me! Niachilie Nyaing'ore manzi. Nimekufanyia nini mbaya Nyaing'ore manzi? Tafadhali. Lakini fasta fasta hapa basi alikuja akachoma hapa basi kupenda na kina Felix. Akaambiwa acha kutazama. Usimtazame. Lakini jamaa wetu ameweza kurogwa na Nyaing'ore. Anasema I can't. Lakini akaambiwa gadhe. Ukimtizama Nyaing'ore manzi, huenda basi ataweza kukuangamiza. Ako na manguvu mingi sana tena zaidi za giza. Huenda basi Nyaing'ore ataweza kukuangamiza. Jamaa wetu Mateo wakubishi na huyu monk kwa jina la Felix. Jamaa wetu basi ameishi kuamini kuna Mungu, lakini vitu ameonyeshwa na Nyaing'ore ndiye huyo. Sai anasema anatoka hapa basi akaenda direct kukua pastor. Nyaing'ore. Nani huyo ako kwangu? Sasa huyo aliweza hapa basi kuingiwa na uoga, akasema mtu akitokea nampika visu ni mwangamize. Huyu mzee anasema mtu akitokea hapa basi nampiga visu ni mwangamize. Mzee, huyu monk ameshikwa na uoga manzee. Ana time akisikia mtu ni kudunga. Uoga manzee, uoga. Mzee akamdunga Ng'ang'anduma. Kumbe Ng'ang'anduma baada ya kuchoma macho kuweza hapa basi kuiaga dunia, lakini aliweza kupata kisu na huyu mzee Ng'ang'anduma. Ng'ang'anduma kusha mwanaina. Jamaa wote anashangaa rada nani? Mbona umeangamiza Ng'ang'anduma? Manze, ni woga. Sikufikiria kwamba ni kwa ni Ng'ang'anduma. Lakini hata kabla hapa basi hajaweza kujiexplain. Nyaing'ore akomta. Nyaing'ore akomta, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Nyaing'ore akomta.
Aliweza kumweka hapa basi akamroga yule jamaa, akajikata shingo, akaweza kujiangamiza. Nyaing'ore aliweza kumroga yule mzee, akajikata shingo, akajiangamiza. Jamaa wetu basi naye faster faster, huku basi nyuma kifuata na Nyaing'ore hapa basi kupenda mbio mbio design kama hiyo, akakuja akajifungia. Favarai Felix sasa alikuja akamuuliza jamaa wetu, wewe ni wewe ama wewe ni Nyaing'ore wewe? Wewe ni wewe ama wewe ni Nyaing'ore wewe?
No mine.
Mimi ni mimi Vavarai. Ah. Unajua siku hizi bwana unafikiria mtu ni yeye, kumbe ni yeye Nyaing'ore. Akamfahamisha. Adhe. Hapo unaona tukisurvive kweli? Huh?
I have not seen them since the tunnels.
Hapo unaona tukisurvive.
I heard screaming.
Vicente.
Lakini akafahamishwa.
God have mercy. What do we do?
Sijui kile kitu ambacho hapa basi tutaweza kufanya, lakini one thing for sure, huyu Nyaing'ore lazima tuweze kujua hapa basi nini na ambacho hapa basi kinamfanya kuwa na nguvu design kama hiyo, na tuweze ku make sure kama na kuitia hapa basi tumeweza kumuona kando Nyaing'ore once and for all manzi. Jamaa wetu Mateo, Brother Felix manze, Nyaing'ore awapei amani hapa basi kupenda hata kidogo. Niko basi jamaa wetu basi alikuingilia hapa basi kwenye madhabahu, alikuingilia hapa basi kupenda kwenye madhabahu hapa basi kupenda ile kanisa, akaamua sasa hapa basi aweze kusali kwa mara yake ya kwanza kwa maisha yake yote. Nyangu basi amekubali kuna Mungu, amekubali basi kuna Mungu na ambaye hapa basi ameweza kuumba nchi na mbingu, na kuna mtu mwingine kama Mungu manze. Akakuja basi akaanza kutubu madhambi zake zote. Mwanzo ashajua hizi vitu ukweli hapa basi kuna kitu kama vile basi kupenda Mungu. Akasema basi nimendekete hapa basi kupenda my life in Christ, na uweze kunisaidia Mungu niweze kudeal na huyu Nyaing'ore.
The sanctum.
Lakini jamaa watu sasa kashangaa, kuna hii room na ambayo hapa basi iko area zenye na ambayo kila mahali, yani kila mara nikiota hapa basi nikijaribu kufungua ule mlango manze najipata naamka. Hiyo room huenda basi kuna kitu na ambacho hapa basi kinaweza kutusaidia kuweza kumstop huyu Nyaing'ore. Mwanzo Nyaing'ore amegeuka hapa basi akakuwa tisho kubwa kwao. Lakini kufika karibu na ile room wakasikia kuna masauti na ambazo hapa basi zinachomoka kwenye ile secret chamber ya Sanctum. Kwenye Sanctum, kwenye ile Sanctum room wakasikia hapa basi kuna masauti na ambazo hapa basi zinatoka era zenye uwezo. Kumbe kukuingia era zenye uwezo wakapata Abbot na mamonks wengine washamshika Nyaing'ore. Hayai,
First,
wamemshika Nyaing'ore na wanataka hapa basi kumdrain damu yake yote, na kisha hapa basi waweze kumwangamiza.
it is the only... Take a torch, each of you.
Chukueni hapa basi kila mtu hapa basi mmoja wenu hapa basi muweze kuchukua hapa basi mwangaza. Chukueni hapa basi mwangaza, kila mtu aweze kuchukua mwangaza ama kando. Monks wakaanza kuimba punch the evil, punch the sinner. Lakini Nyaing'ore anamtazama jamaa wetu, anamfahamu hapa basi, anamwambia manzee, anamtizama jamaa wetu ana smile design kama hiyo.
Na yeye akakuja akakuvalia design kama hiyo, utashangaa huyu ni Abbott anafaa kuwa Mkristo, lakini mbona nakuvalia design kama hii shasha? Mbona Abbott anakuvalia design kama hiyo? Jamaa wetu basi naye anatazama tu na yule mazi, lakini cheki no mkague Abbott jinsi na ambavyo hapa basi amevalia. Jamaa wetu kuona tu Abbott akaangusha kando, akaanza kukumbuka hapa basi ashawaiona hii sura tena, ashawaiona hii sura tena nani Nyeng'ore. Na yeye maskini wa Mungu anajua ni kuangamizwa, anataka kuangamizwa manzee. Nyeng'ore anajua ni kuangamizwa, anataka kuangamizwa, wanataka kumtoa damu yake yote. Lakini utashangaa sana, huyu ni Abbott wa aina gani? Huyu ni Abbott wa aina gani na valia design kama hii manzee? Jamaa wetu akaanza kukumbuka kuna hii misaraba namba hapa basi na kuangalia vitu kama hizo manzee. Punch the evil, punch the sins, punch the evil, punch the sins. Wale mamonks wanazidi kuimba hapa basi kuwa ready kuweza ku make sure kwa maana kwa iti hapa basi wameweza kumwangamiza huyu Nyaingore manzee. Jamaa wetu akaanza kukumbuka huyu manzee nishawahi muona tena, tulikutana naye wapi? Hii sura yake Abbott nishawahi kuiona, nishawahi kuiona wapi manzee? Ndipo jamaa wetu basi akaanza kukumbuka. Jamaa wetu basi kupenda mateho akaanza kukumbuka. Manzi wetu basi na mtazamo design kama hiyo, akaanza kukumbuka akiwa katoto kadogo ashawaiona hii scenario tena. Manzi akatazama, kumbe msalaba hapa basi ndio hiyo. Haya, jamaa wetu sasa ndipo alikumbuka akiwa mtoto mdogo ashawaiona hapa basi kupenda Abbott akiperform hii ritual tena. Na ndio maana jamaa wetu ameishi kujua hapa basi kujiuliza huyu msichana, mbona huyu msichana anaonanga kama yeye sio mchawi? Kumbe Abbott anamtumianga huyu msichana kufanya tambiko zake, na hapa basi kupenda sacrifices. Jamaa wetu kuna huyu Abbott anataka kumtoa huyu manze kafara. Huyu Abbott anakuanga hapa basi anafanya vitu mingi sana tena zaidi za kishetani, na hawa mamonks wake hawajaijua kwamba na kwa hapa basi kupenda huyu Abbott anakuanga hapa basi anafanya mambo ya kishetani. Jamaa wetu basi akakumbuka hapa basi kupenda ashawahi kumwona Abbott akifanya mambo kama hii, na kwa hivyo akaamua never. Kuna vile ambavyo hapa basi nitaangamiza huyu msichana. Kwa hivyo kwenda kumkata msichana shingo. Jamaa wetu akakuingia akamwambia Abbott, stay where you are.
The dagger down.
Put the dagger down. Jamaa wetu Inquisitor? Ah? Nini shida? Lakini jamaa wetu akamwambia, nishakumbuka kila kitu.
I have something to
Nishakumbuka wewe ni nani. Nataka confess mbele yao mamonks wako. Waambie wewe ndiye nani. Waambie hapa basi vile wewe hapa basi unafanyanga mambo mengi sana tena zaidi ya kishetani. Waambie. Lakini hapo tena waambia, nafanya hii yote kuweza kumprotect. Jamaa wetu akamwambia kuna kitu kama hiyo. Waambie kila kitu. 20 years ago nilikuwa kwa hii same same room. Lakini hapa akamwambia nafanya kila kitu na ambacho hapa basi nafaa kuweza kufanya. Tunafaa hapa basi tuchinje mtu tutoe damu ndio aweze kutubebea hapa basi makosa yetu. Yaani umeshika msichana mzuri ukamfanyia tambiko mpaka hapa basi akakuwa na mashito mingi design kama hii. Unashika msichana mdogo unamweka hapa basi mashetani mingi design kama hii. Mbona ni msichana innocent, lakini hapa tukwenda kumwangamiza msichana. Jamaa wetu akamwambia gathe never. Mpaka mamonks wengine wakakuja kusaidia mwanzo. Umesikia Abbott yeye mwenyewe anafanya shughuli hapa basi kupenda za kishetani. Jamaa wetu akasema fungueni huyo msichana faster faster. Huyo msichana nimeishi kuona huyo msichana hakuna vile na ambavyo hapa basi naweza akakuwa mchawi. Abbott, wewe ni devil worshipper.
Peter.
Mbona unaongoza kanisa na wewe ni devil worshipper manzi? Mbona manzi? Abbott, kumbe hata wewe ndio uliangamizanga hapa basi kupenda Peter ndio uweze kumsingizia jamaa wetu. Lakini nawaambia nilifanya hiyo yote kumprotect manzi. Kumprotect kwa kuwa Watu nani, ningekuangamiza, lakini nikikuangamiza mimi na wewe kutakuwa na tofauti, sote tutakuwa wauaji, na sitakuangamiza kwa sababu hiyo. Na acha Mungu na ambaye hapa basi aliye mbinguni. Mungu amenileta ila siwezi nijua, amenileta ila siwezi on purpose. Niliamini kuna Mungu, lakini huyo Mungu nakuachia yeye. Huyo Mungu atandili na wewe. Lakini nyingine namwambia muue. Huyu mtu aliniharibia maisha. Weza kumwangamiza nifanyie revenge. Alichukua maisha yangu. Akadestroy my soul. Muue. Lakini jamaa watu akakataa. Jamaa watu kukataa, Nyingore akamshika Abbott. Akamwambia naenda na wewe hell. Wewe Abbott, umeweza kuniharibia maisha. Nilikuwa msichana mzuri, lakini ukaniharibia maisha, na kwa hivyo kile mwanza akamshika Abbott. Wakaanza kuchomeka design kama hiyo, wakachomoka na yeye hapa basi kapenda moja kwa moja mpaka hell. Abbott, Abbott, Abbott. Akichukua hapa basi kachukua na yule nyingore, akachukua na nyingore design kama hiyo. Manzi akachomora moja kwa moja, akachomeka mpaka hell. Abbott kuisha maneno. Abbott manzi ni kuisha maneno manzi. Ameishi kudanganya watu hapa basi eti yeye ni mcha Mungu, lakini kumbe alikuanga hapa basi ni devil worshipper. Mpaka jamaa wetu basi alikuja kwa ile kanisa, ashaamini sasa hapa basi kuna Mungu, ameamini kuna hizi vitu zote, uchawi yupo, Mungu yupo, na pia shetani yupo. Jamaa wetu basi akadedicate life yake hapa basi yote kwake Mwenyezi Mungu, akaamua kutoka leo hii atakuwa hapa basi servant wa Mwenyezi Mungu. Wakakuja basi kushika hapa basi, wakakuja kuipea miili hapa basi ya wale hapa basi kupenda mamonks wote na ambao hapa basi wameweza kuiaga dunia. Wakakuja basi kuizika design kama hiyo, huku basi wakipea heshima zao hapa basi za mwisho.
Take some time. Please, no.
Mwanzo hawa monks waliweza kuiaga dunia huku basi wakiprotect hapa basi
But the Inquisition closed the abbey.
ili temple. Na kwa basi ukipenda huyu monk kwa jina la Felix alikuja akamwambia jamaa wetu manzi, welcome na thank you so much manzi. Mwanzo huenda basi kama sio wewe hatungejua kwa maana kwa eti hapa basi huyu Abbott ni devil worshipper manzi. Welcome again. Ukiwaipata hapa basi mashinda yozote, usisahau hapa basi kuweza kurevisit hili kanisa manzi. Na kwa hivyo nenda vyema, at least umempoteza rafiki yako John ndio sikatai, lakini at least umejua kuna Mungu, umeweza kuokoka, umeweza kukuwa born again, na kwa hivyo at least unaweza kwenda hapa basi ukaspread injili, watu waweze kujua hapa basi kuna Mungu na ambaye hapa basi anaishi juu mbinguni. Kwa hivyo basi jamaa wetu akachomoka design kama hiyo, ni aende basi akaspread injili, aambie watu manzi, hamuamini lakini Mungu yupo. Hata wanakijiji wote mtazama design kama hiyo, wakamshukuru jamaa wetu hapa basi kwa kuja hapa basi kuonyesha yule msichana alikuwa innocent Abbott, yenye mwenyewe ndiye ambaye hapa basi alikuwa ni shetani. Na kwa hivyo basi jamaa wetu akashika round design kama hiyo, akaweza kuchomoka. Jamaa wetu basi akikuchomokea design kama hiyo hapa basi na maana yake cheki na picha yetu hapa basi the appearance dakika ni za mwisho mwisho. Na dogo brother mpenzi mtazamaji, usisahau hapa basi kuweza kusubscribe kwa YouTube channel yake DJ Zing'ooh Movies. Unaweza basi ukasubscribe kwa YouTube channel yake DJ Zing'ooh Movies, alafu hapa basi unaweza ukajoin ukakuwa hapa basi member wa channel yake hapa basi ukipenda DJ Zing'ooh Movies. Watu kama vile basi ukipenda ABL Sounds, ALB Sounds ni member number 1 wa DJ Zing'ooh Movies. Kwa hivyo hata wewe unaweza basi ukakuwa member wa DJ Zing'ooh Movies. Kitu ambacho hapa basi unafaa kufanya, finya hiyo link number hapa basi, hiyo button ya join, unaweza basi ukajoin ukakuwa member wa DJ Zing'ooh Movies. Hata wewe basi dogo brother mpenzi mtazamaji, picha yetu The Appearance, dakika ni za mwisho mwisho. Ili picha basi lilikuanga hapa bishini special dedication kwake ALB Sounds, member number 1 wa DJ Zing'ooh Movies. Otherwise The Appearance, dakika ni za mwisho mwisho. Maridadi.